Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani za Mwenyezi Mungu ziwaendee wote wafuatiliaji wote mnaonifuatilia katika ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi wewe kama ni mgeni, naomba uweze kusubscribe hapo maneno mekundu. Basi moja kwa moja utakuwa umeungana na Dr. Sharifu Sharifu Tiba Asili Tanzania. Huwa napenda kuwafundisheni masomo makubwa sana na elimu nyingi sana kupitia ukurasa wangu huu wa YouTube. Basi kama hujasubscribe, naomba uweze kusubscribe moja kwa moja. Basi ungana na mimi katika masomo yangu na katika maendelezo yote nayowaleteni hapa. Namba zangu za simu unaweza ukaziona hapo chini. Pia moja kwa moja ninaweza nikakutajia alama ya kujumlisha 255745382890. Hiyo ni namba ya kwangu. Pia kuna namba nyingine 0657861428. Pia kuna namba nyingine ya Kenya, hiyo ni ya Safaricom, alama ya kujumlisha 254717979806. Moja kwa moja tunaungana vitu bila chenga. Mimi wanaleta masomo na unajionea kitu gani nakuletea na ni kitu gani naenda kukufundisha hapa, ili uweze kuona maajabu ya mambo mbalimbali na elimu yangu kubwa sana ambayo nimejaliwa na Mwenyezi Mungu. Moja kwa moja kitu cheupe unachokiona hapo, hiyo inaitwa kafurumaiti. Kafurumaiti hii ina matumizi mengi sana. Inatumika katika mambo mbalimbali. Kitu cha kwanza inatumika kwa ajili ya kufukuza mapepo machafu, mizuka, mizimu, vimbwanga, vinyamkera. Ni kitu kizuri sana kufukuza vitu vya namna hiyo. Pia ni kitu kikubwa sana kusafisha mwili, kufungua vifungo, uchawi na mambo machafu katika mwili wa mwanadamu. Pia ni nzuri kusafishia eneo la kazi, biashara, ni nzuri sana pia. Pia ni nzuri kuvuta mtu anataka kuwa lichi, unataka kupata mali, masuala ya pesa kwenda vizuri, basi ni kitu kizuri. Hiyo unaichukua kafurumaiti yako, unatafuna na chumvi ya mawe. Sasa unaanza katika siku zifuatazo: siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano, siku ya Ijumaa, unakaa ndani mwako unaichoma kwenye mkaa wa moto, yani kwenye kiteso. Alafu unakaa unaanza kuomba unavyotaka. Kila siku unachoma, siku ya pili unachoma, siku ya tatu unachoma, siku ya nne unachoma, siku ya tano unachoma ukiomba. Alafu kishamaliza, nyingine unachukua vipande vidogo vidogo unatia katika kona zako za nyumba. Alafu nyingine unachukua kule unakolalia, unatafuta kitambaa cheupe unafunga na chumvi ya mawe. Alafu ukitaka kuwa unalala unaomba maombi yako, alafu unalalia kitu hii. Basi mambo ya pesa katika ndani ya nyumba yataenda vizuri. Pia unaweza ukaifunga pamoja na mchele, ukafunga pamoja basi na ukatunza katika sehemu ya kulalia, utaona mambo mazuri, mambo yako ya kazi yakienda vizuri. Hayo ni matumizi yake. Pia unaweza ukaona udio. Udio una mambo makubwa sana, nishafundisha vitu vingi. Pia ni mzuri kuuchoma, mzuri kuchoma, kuitia majini, kuita malaika katika nyumba. Basi ni mzuri sana kuchoma katika nyumba yako na unaleta mambo makubwa sana. Una siri kubwa, unatumika kuoga, unatumika kujivusha, unatumika katika masuala makubwa makubwa, kuita viumbe madam mbalimbali kupitia udio. Hapa chini pia utaona kuna hii hapa tunaiita alimiti. Alimiti hii unaiona nyeupe nyeupe humo ndani. Basi hii inatumika kwa ajili mtu analia kichwa kinamsumbua, basi chukua maji yako vizuri kwenye sufuria, itia kwenye sufuria, ichemke, yule mgonjwa basi aingie ndani afunge macho, maana ni hatari hiyo. Basi anze kumwingia katika kichwa chake, kitapoa. Pia atakuwa vizuri katika hali yake. Ina matumizi mengi. Faidika na maelimu zangu chache chache ninazokuwaleteeni katika ukurasa wangu YouTube. Ni nzuri sana. Hii hapa ni masuala ya adhabu, wale wachimbaji kwenye migodi, kama uko migodini basi mfano North Mara pale, huko Manyara, huko Shinyanga, basi kitu kizuri sana sehemu mbalimbali ya migodi. Hii inaitwa zafarani. Zafarani hii unachukua hii, kuna zafarani nyingine njano unachanganya pamoja, basi usidanganywe kudanganywa kwamba kachukua rubino au kachukua viungo vya watu eti ndio upate dhahabu. Hapana, huo ni uongo. Tafuta vifaa ninavyokueleza hapa, au majini waliokaa katika dhahabu, ni kuonyeshe chakula chao, wanapenda vitu gani na namna gani wanaweza kukupa pesa kupitia katika machimbo yako. Sio mtu anakudanganya nenda kafanya hivi, nenda kafanya hivi. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi nikufundisha elimu Vitu vya kimajini vinavyopendwa. Tafuta zafarani ya namna hii au zafarani ya njano, changanya hizo vitu pamoja. Siku nikipata elimu nitawafundisheni mambo mengi makubwa. Shukrani sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asanteni sana, endelea kusubscribe channel yangu. Mwenyezi Mungu awe nanyi. Dr. SHARiFU SHARiFU Tiba Asili.